Hili ZHENDIKO la ukoo, hili ZHENDIKO la ukoo, vyote vituko ni makosa yako.
Ndugu zangu, naomba rasmi niwakaribishe katika nyumba yetu. Na imani nyumba ambayo mtaipenda sana. Nyumba nzuri ambayo tumeinunua kama nilivyoelekezeni. Na msitazame kwa nje tu labda mkaona ni nyumba mbaya. Hapana, ni nyumba nzuri sana. Na imani mtakapoingia huko ndani mtaipenda sana.
Kaka umetuchoka. Yaani kaka umetuchoka. Sisi jamani, sehemu gani tunaletwa? Cheki nyumba ufa huu. Muda wote nani anatudondokea jamani. Ndio tunaleta sasa huku kuna. Hii. Eti jamani, nani kwa umefurahia kuja huku? Sasa tunafanya mahitaji kama tutaka vitu. Mpaka tunazina ule mlima ule. Ah, jamani imechosha sasa.
Unajua nini bro? Wewe tufanye kitu kingine ndani. Nimechoka. Kama kubugi tushabugi. Tufanye tu taratibu mwingine tuingie ndani hapo tupumzike basi. Hamna mambo mengi, wewe kama vipi? Fanya utaratibu.
Sawa dogo zangu. Najua mnapenda nyumba nzuri, vijana siku hizi mnapenda nyumba nzuri nini, ni muonekano mzuri. Lakini niamini ninavyowaambieni. Ni nyumba nzuri, tutaipenda tu. Tukiingia ndani tutaipenda tu, nyumba nzuri sana ndugu zangu. Msio na wasiwasi kabisa.
Karibuni sana. Karibuni sana. Na ninapenda kuwakaribisha katika nyumba hii. Natumaini sote tutakuwa na wakati mzuri.
Basi nadhani na mwasingoseli. Tumekondeana kina hata nyama.
Hili ZHENDIKO la ukoo, hili ZHENDIKO la ukoo, vyote vituko
Kwamba nikuuliza
ni makosa
kwamba katika ile pesa ambayo tunauza shamba letu la Msanga, viwanja ambavyo ametuachia marehemu baba, lakini sikutumia pesa hiyo kununua hii nyumba tu, bali pia pesa hiyo kuna kiasi nimetenga ili kiweze kuwasaidia nyinyi ndugu zangu kwenye masomo yenu, ikiwemo Bonye na Adriana, na pia kiasi kingine ambacho kimebaki tusaidie sisi wenyewe katika kujikimu na maisha yetu ya kila siku, ikiwemo kununua chakula na kuweka akiba. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba muipokee nyumba kwa moyo mmoja. Lakini nimejitahidi kutuliza akili yangu kununua hii sehemu ili tuweze kukaa kujipanga upya na maisha yajayo. Muweze kuikubali kama makazi yetu mapya ambayo kuanzia hivi sasa ndivyo tutakuwa tukiishi mpaka Mwenyezi Mungu atakapojalia riziki zaidi.
Kaka, hapo kwangu mimi hapana. Haiwezekani. Yaani unataka kumaanisha kwa hiyo hii nyumba ndio tutaishi milele? Ah, kaka hapo mimi sitaki na sikubaliani na wewe hata kidogo. Kaka, wewe unanijua mdogo wako mimi siwezi kuishi katika mazingira kama haya, eh? Nyumba imechakaa, nyumba haieleweki. Na nikitathmini katika bank capacity yangu, zile hela ambazo umezipata tulitakiwa tununue angalau kijumba chenye high sea ndani. Nje kuna swimming pool.
Umenileta katika kijumba kimefubaa, akiendani na mimi kaka. Ah! Mimi kusema kweli mimi umeniuzi. Sijakubaliana na wewe hata kidogo kaka. Ah! Mimi umeniuzi kaka. Ah! Ah! Umeniuzi mimi.
Alafu kaka, kumbuka mimi mdogo wako nina allergy na vumbi. Sasa yaani nikikaa hapa ndani ya mwezi nitakuwa katika hali gani? Alafu pia nina assignment ya kufanya online. Huku internet tu haishiki. Mimi kusema kweli.
Sasa inawezekana vipi maisha yetu yote yaishie hapa hapa kwenye huu mgofu ambao sijui hata nani aliujenga? Yaani kama naishi katika zama za zamani.
Labda niseme nimeshindwa tu kumuelewa blaza. Yaani haimaanishi kwamba maisha yetu anavyosema yanaanzia hapa tu kwamba ataishi hapa daima. Hapana. Isipokuwa hii imekuwa kama ni sehemu ya kujishikiza. Sawa. Muda mwingine anaweza mtu akawa na mishe zake huko, anajua pa kujifichia anapo. Anaweza akaanzisha maisha yake baada ya kukaa hapa kwa kipindi kirefu, tena shaika kama bajeti zake za kutosha, akaanzisha maisha nje. Na sio kwamba hii nyumba itabaki hivi hivi. Hilo haliwezekani. Isipokuwa kama kutakuwa na budget hapa za pesa kadhaa, najua blaza anaweza akafanya makarabati wa hii nyumba. Kwa hiyo mimi naona kama mnavyosema hivyo mnakosea.
Vizuri sana sana. Jamani wadogo zangu. Mimi nimefanya hivi kwanza kwa mapenzi. Lakini licha yote ni kufuata usia ambao ametuachia marehemu baba yetu. Na pia kumbukeni, pesa ambayo tumenunua tumeuza vile viwanja, nimechukua karibia nusu nzima ya pesa. Nimeenda kulipa madeni ambayo mzee wetu alikuwa anadaiwa. Kiasi kilichobaki ndio nimechota kidogo kununua hii nyumba. Na kingine kiwasaidie nyinyi katika masomo yenu. Kwa hivyo jamani, nimefanya hivi kwa ajili yenu ninyi ndugu zangu.
Hapana kaka. Kaka, wewe unatupiga sisi wadogo zako. Yaani sisi unatuona sisi hatujielewi. Kwa sababu wewe hukutakiwa kununua nyumba kama hii. Yaani mimi hicho kitu napingana na wewe miaka yote. Na nitaendelea kukipinga kwa sababu hata sasa hivi ninapokuona tofauti na mwanzo ulivyokuwa kule juu. Tulivyokuwa kule town, wewe hukuwa hivi kabisa. Kule nyuma haukuwa hivi. Sasa hivi unavaa makanzu kila wakati, unaifanya ostadi. Na wakati sio pigo zako kabisa kaka. Unaona bwana, mimi na voice wewe utakuwa na umeme. Alafu mimi nahisi kabisa yule demu wako yule ndio amekufanya umepata mawazo mabovu ya kutuleta sisi katika kijumba na huku kijijini. Huku kijijini bwana. Mimi naweza kuishi system kama hii. Na unashirikiana na wewe brother Saru, wewe brother Saru, na wenyewe mnaonekana mnashirikiana. Lakini unatutapeli sisi wadogo zako.
Bonye. Hebu shika adabu yako. Mimi ni kakako. Mbona unashinda kuniheshimu? Jamani wadogo zangu, nimefanya hivi lengo ni kufuatia maneno ya baba aliyonihusia kwamba nihakikishe hii familia inajiweka pamoja, nihakikishe nasimama kama kaka. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi. Sasa mimi nasema kitu kimoja. Nyumba ndio tumenunua na ndio tutakuwa makazi yetu mapya kwanza hivi sasa. Sasa wewe utake kukaa hapa, usitake kukaa hapa, lakini lazima utakaa hapa. Nyumba ndio hii na wote tutaishi hapa. Tumeelewana?
Mimi kusema kweli mimi nakaa ndani ya wiki moja. Sielewi sababu tu kwa shangazi. Mbona nikakae tu kwa shangazi?
Sasa nione mtu yoyote hapa anataka kiburi anaondoka ndani ya nyumba.
Mimi naondoka wala. Haki ya Mungu wala. Mimi sikai. Yaani mimi sio mtu wa kukaa.
Hebu acha mambo kama haya. Sasa wewe unaenda wapi? Utaondoka unaenda wapi?
Mimi bwana nikakaa kwa mishangazi yangu bwana. Sio kwa hali mnanifanyia jamani.
Huo shamba, tulieni, tafuteni pesa hapo. Wewe uko unataka hivyo.
Kwani mimi niko kwa tamu leo kwa sipati.
Hapo blaza mimi
Mimi toka mwanzo niliambiwa. Sasa nini hapo tu ni mibishi kama mishipa bwana.
Ndugu zangu. Muda huu wa kwenda kusali jamani. Tuka jambo jema sana la hekima kama tutaongozana kwenda msikitini kufanya ibada.
Mi bro sina udhu, nikiwa nipo vizuri nitatokea tu.
Yaani hapa disco kashaingia Masai. Kwani brother sasa hivi pigo zako zinaendaje? Mbona sikuelewi? Wewe unajua mimi nachanganya akili ujue brother. Yaani mimi ndo nimekuja kuamini shetani akizeeka na kwa malaika. Ndio hii sasa. Yaani haiwezekani mambo yake yanatushirikisha hadi sisi. Wewe fanya maisha yako, kila mtu na maisha yake. Sawa? Wewe umetangulia kuzaliwa peke yako, nimekafuata brother, kafuata dada, nimefuata mimi. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake, tusifuatiliane bwana. Ah.
Basi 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 jamani, basi. Basi. Tunaona baadaye.
Mimi unaniuzi, alafu naleta pigo za ajabu. Huyu brother sio kucheka naye. Yaani mimi sasa hivi mimi namuonesha unyama tu. Wewe mimi naleta Mungu kwenye mateso na kondeana bwana kwa sababu yake.
Nitakuwa nataka kuiona nyota jaa. Unajua
Ah.
Wewe kuna yako
Hata kama kazi zako mwenyewe utakusumbua na wengine bwana.
bwana, mwenzako utaleta wapi?
Hata kama sasa wewe haiwezekani.
Sasa ndio ulikuwa unashangilia wewe.
Mimi nashangilia nilikuwa sijui kama tunaleta na shamba. Sasa kama mimi eti ningekuwa najua kama huku tunaleta shambani kama huku mimi nafikiri ningeng'ang'ania. Si bwana ningebaki kule kule kwa bosi wangu la mji. Ah, huu shamba bwana. Cheki kucha zangu sasa nataka mzichafue sasa kucha zangu angalia eh.
Ukate, kwani ni kitu gani? Kata.
Ah, nikate. Angalia kucha zangu.
Kata.
Ah, yaani mimi nakataje kucha zangu na madem zangu je?
Huku.
Ah. Nakuona me. Wewe kama nini masuala yako ya kununua na kusana wengine. Mimi nitaruka tena vipi? Baba ndio mimi mdogo wako sichagui sibagui. Hiki nini tena?
Kuta kuna hela mwenye nyumba kasahau.
Mwenye nyumba kasahau nini? Huu mzigo nimeuokota mimi kama ngoja. Na kama kuna kuona almasi au dhahabu, upate hata 50.
We, jaribu.
Kwani wakati naokota unaokota na wewe?
Hapo tuko wangapi?
Kuna mzigo wa kwenda. Kuna kitu. Ngoja funguo. Kuna shida gani? Blaza Muki. Blaza. Washatukaribisha tayari huu mji. Mimi ninakwambia, yani nakwambiaje? Mimi siogopi chochote. Kwa sababu unakumbuka kipindi kile nimeondoka kwa nini? Mimi kwa nimeenda nimepikwa. Nakwambia tena wakati huo sana nimepikwa. Nilikuwa nanukia kama nini? Kama mbuzi kapikwa. Basi nika kazi kujilamba tu.
Leo. Hajakupandisha lakini juu.
Mama wewe.
Bila vizuri.
Wewe acha tu.
Sitaki kwenda.
Haya, maliza tuondoke hapo. Alafu unajua kama mtu
Hili zindiko la ukoo, hili zindiko la ukoo, vyote vituko ni makosa yako.
Bwana blaza, samahani mara moja. Inakuwaje ndugu yangu?
Ah, safi, safi na salama.
Salama kabisa.
Salama salama.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa nilikuwa naishi mitaa hiyo hapo kwa mama Ndombolelela hapo. Si unapajua hapo eh?
Eh.
Ehe, sasa nilikuwa kuishi pale nishachoka, yani kutoka pale nishaishi tayari. Sasa nilikuwa nataka chumba maeneo haya hapa ya. Ehe. Nilivyoulizia ulizia pale nikaambiwa mitaa ile pale chumba uhakika kwa sababu watu wa pale zote sura zao zimefanana nani na madalali. Sasa na wewe nilivyokuona hapa nikaona afadhali sababu nitakuwa nimepata msaada mimi kupata hicho chumba ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Kwani unataka chumba na seble au unataka chumba inadi chumba?
Yaani mimi ninachotaka chumba kiwe chumba chenye kueleweka kama mimi mwenyewe ninavyoeleweka. Si unaniona hivi? Lakini kiwe chumba ambacho kinaeleweka.
Mission successful. Yani maana yake mission successful, yani mission imepiki. Sawa ndugu yangu, wewe umepata chumba bila wasiwasi. Tena ndugu yangu nikwambie tu, chumba ambacho naenda kukupeleka hujawahi kukiona maishani mwako. Yaani chumba kama bahari, unaona chumba kikubwa, chumba bonge la chumba, yani chumba chumba kweli chumba.
Sawa,
Unaona bwana?
sio go down hilo, lakini kwa sababu mimi nataka chumba kaka. Sio nataka go down hilo.
Chumba umepata. Sasa kwa hiyo mimi naona nisikugandishe sana hapo, nisikuweke sana. Umezoea siku za kulia, oh bonye unataka kuniweka, unaniweka sana hapa, naumia sijui jua linaniunguza. Basi tuondoke.
Swala la kwenda hilo, kwanza kwenda utaenda wewe mwenyewe, kwenda staki, na swala la kuwekwa vile vile staki, sababu mwenyewe nilikuwa nataka nikuweke hapa ili mradi tuondoke twende. Twende. Sasa kama inawezekana kwenda ukipata hicho chumba wewe twende tuongozane, tukakiangalie chumba nikilizika nacho safi kabisa, na pesa ya udalali unakula 50,000.
Sio kweli.
Yeah.
Yaani umefanya makosa. Makosa. Punde si punde. Twende baba. Bwana wewe. Jengo ndio hili hapa.
Sana.
Welcome in this home. Kwa hiyo kama nilivyokuambia ndugu yangu, nyumba ndio hii namba 81.
Ndio. 8 1 18 kutoka kuja huku 18 kutoka kwenda kule 81.
Hivyo hivyo. Sasa bwana ndugu yangu, jengo ndio hili kama ninavyokuonyesha. Unaona jengo halina papara wala nyui nyui nyui.
Wala ni nini?
Wewe tazama, tazama, tazama tu, sio na shaka.
Kuja huku. Kuna mlango wa uani huku kwamba ujue sisi wengine wazee watoto bwana. Yaani
Ndugu yangu, wewe subiria, wewe usio na hofu kwanza. Ngoja kwanza nikuonyeshe mandhari. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Tuingie kwanza ndani nikakuonyeshe chumba chako ambacho mwenyewe utakwenda kukaa ukione. Ya, wewe pita, pita, usiogope.
fungua geti mwenyewe baba.
Usiogope, mimi sio mbakaji. Hapo hapo. Mwenyewe umejionea. Na umetoka salama bin salimini. Yaani kumaanisha kama mimi sio mtekaji nyara.
Mimi bwana nikwambie tu kwamba nyumba nimeipenda.
Sio nyumba kwa sababu sio mwenye nyumba hii. Sema chumba chako umekipenda.
Chumba nimekipenda na nyumba nimeipenda na babu mwenye nyumba nimempenda pia vile.
Yaani unapenda nyumba mwenye nyumba. Mimi mwana mzee bwana. Wewe vipi? Wewe mzee upinde nini?
Sasa mzee upinde mimi unajua nilipokukuta pale mimi nilikujua wewe dalali.
Mimi mwenye nyumba bwana.
Kumbe wewe ndo mwenye mjengo mwenyewe paka au
Humo humo.
Na nyumba tofauti. Umeelewa?
Ndio. Sasa ndugu yangu mimi katika masuala yote tuko sawa. Tumeenda sawa kabisa. Ila kwenye swala moja mimi na bado hujamalizana. Kwenye swala la maokoto sasa pa. Vipi?
Swala la maokoto litakapokuja kesho asubuhi na maliza kabisa. Kabla tukaombe kesho asubuhi ndo niamini.
Ah. Wewe sikiliza, mimi sasa na dukani nikatoa mzigo, nikachukua mzigo, alafu ndo nije nitoe hela. Ah, unatoa hela, unapewa mzigo. Siwezi kukupangisha nyumbani kwangu kama hujatoa hela.
Nitaka nikuangalie kwenye swala la hela ukoje? Una imani au kwenye
Sasa hapa mimi sina imani kwa kweli.
Una changamoto kidogo. Nilijua tu kwa sababu wewe si mtu wa maneno mengi.
Kweli ugomvi wa vita tatu ya dunia kwenye masuala haya mimi niko vibaya sana.
Taja namba hapo nikutumie hapo siku zote.
Sasa wewe nitaje namba za nini bwana? Wewe mimi demu wako mpaka mtaje namba. Mimi naandika namba yangu natuma. Haya, hii hapa hii. Nitume jina yake inatoka Ramadhani Ramji, jina jingine inatoka Ramadhani Asmani Yusuf. Jina langu la kuzikiwa hilo.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Hamna shida. Shida ipo. Shida ipo.
Kwa nini?
Hata kofia uioni hapo unasema hamna shida. Poa bwana.
Ah, kweli. Hatimaye tumepata chawa wa Pro Max. Yaani nyumba naona tutapata raha sana naye ateseke.
Bibi na babu walitukanya viburi vyetu tukawatukana, yametukuta tunaomba mama.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Sali, Maboji. Kuna yote ambaye aliungana na mimi hapo kwenye sala?
Wewe bwana, tangu huyo kwa maboni na mazoea yako kusali swali. Wewe sasa kuchanganyikiwa sasa hivi ukimwi unakuendesha.
Babu, kakuuliza umeungana naye katika swala? Bro, hamna kuja huko kaungana na wewe katika swala.
Hili zindiko la ukoo, hili zindiko la ukoo, vyote vituko ni makosa yako, vyote vituko. Bibi na babu.